Bismillahi rrahmani rrahim. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'i al-alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan azima. Qad awhanat jild ad-diyar al-khaliya min ahliha ma lid-diyari wa maliya, wa ma'alimu adhat ma'atima la tura fiha siwa na'in yujawibu na'iya. Kharaja al-Husayn ila al-Iraq wa dhannuhu taraku an-nifaqa idh al-Iraq kama hiya, wa laqad da'awhu lil'ana fa'ajabahum wa da'ahum lihuda faraddu da'iya. Qasat al-qulub falam tamil lihidayatin tabban lihatika alqulubi alqasiya. Qad awhanat jild ad-diyaru alkhaliya. Tukio la kifo cha Mtume Muhammad na kifo cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni msiba mkubwa, lakini kifo cha kizazi cha Mtume, kifo cha watoto wake, vifo vya wajukuu zake, mauaji ya kimbari waliouawa watoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume na vitukuu vya Mtume ni msiba si wa kawaida. Msiba huo umetufanya msiba wowote unaotutokea basi tukumbuke yaliyotokea kwa wajukuu wa Mtume na watoto wa Mtume na vitukuu vya Mtume. Msiba wa Karbala umetusababishia kila kinachotutokea ni kidogo. Msiba wa Kanju ni mdogo. Msiba wa Dokta Kanju si chochote mbele yaliyotokea kwa Ahlul Bait. Ansat raziyatukum razayana allati salafat wa hawanat razaya alatiya. Shairi anasema tukio la Karbala, walivyouawa kinyama masharifu, walivyouawa kinyama vitukuu vya Mtume na wajukuu wake na wanawe. Ansat raziyatukum razayana allati salafat, misiba yote itakayotokea tunakumbuka Karbala. Wa hawanat razaya alatiya, na kila kinachotokea si kizito kama vile cha Karbala. Tukio la Karbala baada ya yaliyotokea, mshairi anasema Mwili wangu umekuwa dhaifu, kiwiliwili changu kimekuwa dhaifu. Nikiangalia nyumba walizokuwa wanaishi watoto wa Mtume, nyumba zilizokaliwa na wajukuu wa Mtume, nyumba zilizokuwa zinakaliwa ni masharifu, leo zimebakia ni nyumba tupu, hazina mtu, milango imefungwa, baibui ndio wanaotawala nyumba hizo. Qad awhanat jildi diyaru lkhaliya min ahliha ma lidiyari wa maliya wa maalimu adhat maatima la tura fiha siwa na'in yujawibu na'iya. Baada ya Karbala, nyumba za Ahlul Bait zilizokuwa zikisoma Quran na dhikri zilikuwa utakachokiona ni kilio basi, kuwalilia na kuyalilia yaliyotokea katika ardhi ya Karbala. Al-Imamu Al-Husain tunamkumbuka siku hii, alitoka kuelekea Iraki akitambua na akidhania kwamba watu wa Iraki wameacha unafiki, idhil Iraqu kama hiya, lakini akawapata watu wa Iraki wako vile vile. Qasat alqulubu falam tamil lihidayatin tabban lihatika alqulubi alqasiya, nyoyo zimekuwa susuwavu, watu wamekuwa na roho ngumu, roho nzito, hazitambui zinamuua nani, hazitambui ya kwamba zinamuua sahaba wa Mtume sharifu, bali baba wa masharifu. Kuhasirika ni kwa nyoyo hizo zilizokuwa hazina huruma. Ma dhaqa ta'ama furatihim hatta qada atashan faghusila biddimai alqatniya. Husaini alikufa na kiu, alikufa akitamani maji, alishindwa kuyaonja maji ya Furati mpaka akafa na kiu. Kilichomkata kiu ilikuwa ni damu iliyotoka kwenye mwili wake. Tabkika aini yabna nabiyi almustafa wa wasiyihi, ewe mtoto wa mtume uliyeteuliwa, ewe mtoto wa Ali. Yabna nabiyi almustafa wa wasiyihi wa akha zakiyi yabna albatuli zakiya, ewe mtoto wa Zahara. Tabkika aini la liajli mathubatin lakinnama aini liajlika baqiya, kilio changu si kilio cha kwamba natarajia malipo, si kilio cha kwamba ni ibada, si kilio cha kwamba mmeuawa. La, kinachoniuliza ni wewe Husaini, kadhia uliyotoka nayo ukauawa nayo katika ardhi ya Karbala. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Khuruju ruh aqabatun adhimatun wa haulun shadid. Tendo la kutolewa roho, tendo la kifo ni mtihani mkubwa, ni kishindo kikubwa, ni jambo zito, si jambo jepesi, roho kutoka kwenye mwili wa mwanadamu. Wa adhabun alim, bali ni tabu, si jepesi roho kutolewa katika mwili wa mwanadamu.
Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Amirul Mu'minin Ali anasema wa inna lilmauti laghamaratun hiya afdha min an tustaghraqa bisifa la ilaha illa Allah. Ali anasema mauti yana jambo zito na ni zito zaidi kuweza kulisifu halisifiki. Mauti, umauti, kutolewa roho, kufa ni kitendo kizito, kukisifu hivi hivi, kuelezea huwezi kuelezea. Au tu'tadala ala uquli ahli dunya, au kupita kwenye akili ya wanadamu kwamba kifo kipo namna hii, roho ikitolewa kuna kuwa kuko hivi. Ali anasema ni jambo zito, ni aqabatun adhima, ni haulun shadidun wa adhabun alim, si kitu chepesi roho kutolewa. Lakini ndugu zangu, roho itatolewa kwa wepesi kwa amali nyingi utakazozifanya. Lakini bilmunasaba nataka nitaje moja tu, nayo ni nini? Ni albukau ala alhusain yunji minhu, kutokwa ni machozi kwa ajili ya al-Imam al-Husain, ambapo kumlilia Husaini ni kumlilia Mtume Muhammad, kumlilia Husaini ni kuulilia Uislamu. Anasema yunji minhu al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi Muhammad anamwambia sahaba wake mmoja anayeitwa Masma' ibn Abdul Malik, anamwambiaje? Anamwambia, ya Masma'u anta min ahli al-Iraqi. Masma', wewe unatokea Iraki, wewe ni mtu wa Iraki eh? Anta min ahli al-Iraq ama taati qabra al-Husayn alayhi salam, hivi unapata nafasi ukenda kulizuru kaburi la Husaini? Masma anasema qultu la, siendi kumzuru Husaini, siendi kulitembelea kaburi la Husaini. Kwa nini? Lianna a'dai nawasibu kathirun, kwa sababu kuna maadui wengi. Kwa hivyo naogopa nikienda kulizuru kaburi la Husaini zikapelekwa habari zangu kwa mfalme, nikauawa na nkakatwakatwa viungo vyangu. Maulaya Sadiq akamuuliza tena akamwambia, ama afama tadhkuru ma sunia bil Husain, je, hukumbuki alichofanyiwa mjukuu wa Mtume katika ardhi ya Karbala? Je, hukumbuki walichofanyiwa watoto wa Mtume katika ardhi ya Karbala? Hivi hukumbuki? Je, unakumbuka kilichotokea Karbala? Afama tadhkuru ma sunia bil Husain, unakumbuka alichofanyiwa Husaini? Masma anasema qultu naam, nakumbuka alichofanyiwa Husaini. Qala afatajzau, je, unalia kupita kiasi? Je, unalia ukafikia mahala ukawa umetoka kwenye mwelekeo wa uvumilivu? Afatajzau? Faqultu e wallah, napokumbuka aliyofanyiwa Hussein katika ardhi ya Karbala nalia na nashindwa kuvumilia. So hivyo tu Sayyidi wa Maulaya, wa astabir, nikikumbuka aliyofanyiwa Husaini astabir, natokwa na machozi, nashindwa kutahammal, kwa sababu aliyofanyiwa Husaini ni mengi.
Aliyofanyiwa baba huyu wa masharifu ni makubwa, ni mazito, yalimliza Mtume mwenyewe kabla hajakufa. Jibrili alipomjia na habari, Mtume amepumzika chumbani kwake, akamwambia Ummu Salama, usimruhusu yoyote aingie chumbani. Ummu Salama akawa yuko mlangoni anamzuia ambaye ataingia, Mtume amepumzika. Lakini kama unavyojua watoto, Husaini akavutana na Ummu Salama, akaperechuka, akavuka kwenye mlango, akenda kumlalia babu yake Husaini, akenda kumlalia babu yake Mtume Muhammad. Mtume akashtuka usingizini, akamkumbatia. Ummu Salama anaingia, anamuona Mtume Muhammad amemkumbatia Husaini huku analia. Ummu Salama akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, ma yubkik, Mtume unalizwa na kitu gani? Allahu akbar! Angalia maneno mazito haya. Mtume anamwambia Ummu Salama, muda sio mchache Jibrili ameingia na mchanga akaniambia, je, unampenda mwanao huyu Husaini? Akamwambia ndiyo nampenda. Akamwambia mwanao huyu atauawa katika ardhi ya Karbala, kifo cha kinyama, kifo cha kikatili, na ukitaka kuona yatakayotokea haya hapa. Jibrili akaipiga ardhi akamuonyesha tukio la Karbala, na alafu akamwambia, huu mchanga uhafidhi, mchanga huu siku utakapobadilika kuwa pande la damu, utambue ya kwamba Husaini ameuawa siku hiyo. Sayyiduna Muhammad akawa analia kwa yatakayomkumba al-Imam al-Husain. Masma anamwambia al-Imam as-Sadiq alayhi salam, mimi ninamlilia Husaini na ninatokwa kwenye uvumilivu, wa yara ahli athara dhalika alai, na familia yangu inaona kwamba mimi nina msiba siku hiyo. Wa amtani'u min at-ta'am, nashindwa kula chakula. Allahu akbar. Naomba usikilize maneno ya mwalimu wake al-Imamu Shafi'i, maneno ya mwalimu wake al-Imamu Abu Hanifa, maneno ya mwalimu wake al-Imamu Ahmad bin Hanbali, maneno ya mwalimu wake al-Imamu Malik. Kwa ibara nyingine, naomba usikilize maneno aliyoyasema mwalimu wa madhehebu za Ahlu Sunna zote, lakini na imamu wa sita wa Mashia. Anamwambia Masma, kama unamlilia Husaini, ama innaka satara inda mautik hudura abai lak, ama innaka satara, kama wewe unamhuzunikia Husaini, kama wewe unatoa machozi kwa ajili ya Husaini, kwa ajili ya watoto wa Mtume, kwa ajili ya masahaba wa Mtume, kwa ajili ya masharifu wa Mtume, ni kwamba unaulilia Uislamu, ni kwamba unaumlilia Mtume. Faida zako ni nini? Innaka satara inda mautik hudura abai lak, wakati roho yako itakapokuwa inatolewa, wewe utaona baba zangu watakuja wakati unatolewa roho. Mtume atakuwa yupo wakati unatolewa roho. Amirul Mu'minin Ali atakuwa yupo wakati unatolewa roho. Fatimatu Zahra, Hasanul Mujtaba, hawa watakuwepo wakati unatolewa roho. Ama innaka satara inda mautika hudura abai lak, utawaona Ahlul Bait, utamuona Mtume wakati wa kutolewa roho. Sio hivyo tu, wa wasiyatuhum malakul mauti bik ma tuqiru bihi ainak, malakul maut atakuwa yupo, lakini malakul mauti huyu atakuwa akikufanyia mambo mazuri, akikufanyia mambo ya kheri, atakuwa hatishi na atakuwa haitoi roho yako kwa kuivuta na kwa nguvu. Dr. Kanju, naamini imani ambayo haina shaka ni katika watu ambao wakati wa kutolewa roho yake Mtume alikuwepo, Amirul Mu'minin Ali alikuwepo, Ahlul Bait alayhimus salamu walikuwepo. Kwa nini? Kwa sababu Dr. Kanju ni katika wale ambao walikuwa wakimlilia Husaini, wakiulilia Uislamu, wakimlilia Mtume Muhammad. Kwa hivyo naamini roho yake wakati inatolewa Ahlul Bait walikuwa wapo mbele zake, na huzuni tuliyokuwa nayo kwake ni huzuni kwa sababu tumemkosa baba yetu, kwa sababu tumemkosa kiongozi wetu, kwa sababu tumemkosa muasisi wetu. Lakini waliompokea ni watu wakubwa na ni watu wazito. Ama innaka satara inda mautika hudura abai, wakati wa kutolewa roho utawaona baba zangu watakuja kupokea roho yako. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ukimwenzi Hussein. Kwa hivyo kutolewa roho ni jambo zito, lakini jambo hili ni jepesi kwa wale watu wanaotokwa machozi kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya al-Imam al-Hussein. Dr. Kanju, Mwenyezi Mungu amrehemu, sio katika wale ambao walikuwa wanamlilia Hussein, sio tu katika wale ambao walikuwa wakiwalilia Ahlul Bait, bali Dr. Kanju ni katika wale waliotengeneza watu wa kuwalilia Ahlul Bait. Dr. Kanju sikumbuki kutoka nimemtambua mimi kuanzia mwaka 2009 kwamba kuliingia mwezi wa Muharram, hakutaharak kwenda kule na kule kutafuta chai, kutafuta niazi, kutafuta chochote kwa ajili ya kusimamisha majlis ya al-Imam al-Husaini katika ardhi ya Mkumbara. Sikumbuki kuanzia mwaka 2009.
محمد وآل محمد صلوات.
Dr. Kanju alikuwa haonekani kwenye majlisi za Kigogo illa nadiran, illa mara chache chache mno. Wala Dr. Kanju hajawahi kuonekana kwenye matembezi ya Muharram ya hapa Dar es Salaam au Kigogo. Kwa nini? Kwa sababu dokta siku zile alikuwa akipambana, lazima awepo Mkumbara, amtaje na azungumzwe Abi Abdillahi al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini Dr. Kanju hakuishilia na kumwenzi Hussein Mkumbara na mahala pengine. Sitaki nirudie yaliyosemwa hapa na wenzangu. Dr. Kanju hatujawahi kumuona hapa kwenye matembezi ya siku ya Qudsi. Kwa nini? Kwa sababu Dr. Kanju kila mwaka mwezi wa Ramadhani, Ijumaa ya mwisho, yeye mwenyewe anaongoza matembezi ya Qudsi katika mji wa Mkumbara. Hiyo alikuwa haiachi. Kwa hivyo Dr. Kanju hakushughulika tu na al-Imam al-Hussein, bali alishughulika na mashruu vile vile ya Imam Hussein, ambayo ilikuwa ni mashruu ya kumjali mwanadamu, na moja ni kadhia ya Palestine ambayo Dr. Kanju mpaka amekufa ameondoka nayo duniani. Lakini mwisho, pasi na kurefusha muda, huenda haya nikayazungumza zaidi kesho kama nitapata fursa Mkumbara, lakini nataka niseme mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, Hauzatul Imami Sadiq ilipoanzishwa hapa Kigogo mwezi wa 6 mwaka 2009, aliyesimamia na kuweka saini yake kama alivyosema Sheikh Muhammad hapa, na kuweka saini yake na yeye kuwatafuta watu wengine wa kuweka saini na kuikaribisha kwa nguvu kubwa hauza, na akiamini ya kwamba mahala popote panaposimamishwa hauza ndiyo ushia unawiri na ushia ndiyo una nguvu. Pasi na hauza mashia hawawezi kuwa na nguvu wala hawawezi kunawiri. Hii ilikuwa ndiyo itikadi ya Dr. Kanju. Mwezi wa 6 mwaka 2009 Dr. Kanju akaweka saini ya kuwekwa hauza hapa kwenye ardhi ya TIC, na yeye akawatafuta wengine wa kuweka saini.
محمد وآل محمد صلوات.
Na dokta hakuishilia na hauza kuwepo hapa, amekuwa ni mlinzi wa hii hauza kuanzia mwaka 2009 mpaka siku anaondoka duniani. Na nataka niwaeleze, huenda wengi hawalitambui hili, taasisi ya SDF, Sadiq Development Foundation, ambayo ni taasisi imeundwa baada ya kutengenezwa hauza, kwa sababu hauza haikusajiliwa, lakini tukaona tutengeneze taasisi, tukitaka msaada kutoka nje au popote upite kwa hiyo taasisi. Dr. Kanju mpaka tukizungumza anaondoka duniani ni bodi ya wadhamini wa SDF wa Sadiq Development Foundation, mlinzi wa hauza.
محمد وآل محمد صلوات.
Kwa hivyo niseme watu wa Mkumbara, watu wa Vuga na Wasambaa, kama wamefiwa na wamepata msiba, basi Hauzatul Imami Sadiq leo ina msiba mkubwa. Na nasema ya kwamba lau si Dr. Kanju, lau si Dr. Kanju, hii lau ina mengi iliyoyaficha, na lau ingekuwa na muda, ingekuwa sio kusafirisha maiti, na hitajia lisaa moja kuzungumzia hiyo lau. Lakini lau si Dr. Kanju, hauza hii leo isingekuwepo Dar es Salaam, isingekuwepo. Kwa hiyo lau niliyoisema, Dokta amekufa maskini, dokta amekufa fakiri, hamiliki. Lakini dokta lau angekuwa yuko tayari hauza iondoke Dar es Salaam, dokta angekuwa tajiri, angekuwa na majumba na angeendesha magari. Lau haitoshi kueleza. Lakini jambo la pili ni hili ambalo shekhe ameligusia, sitolisema sana. Dokta alikuwa kama TIC, kama anavyosema Sheikh Musabbah, Mungu ampe nguvu, kama anavyosema kwamba Dr. Kanju alikuwa mwenyekiti mwaka 1992 katika kuiasisi TIC. Dr. Kanju hakubakia tu kwenye kuasisi TIC. TIC ilipopita katika marahil ya kufutwa na kutokuwepo, Dokta alipambana lazima jumuiya hii ibakie. Lakini dokta kuna maneno muhimu haya mazito alikuwa akiyasema. Alikuwa akisema dokta kwenye vikao vyake, alikuwa akisema, namuomba Mungu asiniondoe duniani mpaka nihakikishe TIC imesimama na migogoro ya TIC imesambaratika. Na nilikuwa nikimwambia Dr. Kanju kama nilivyokuwa nikimwambia kabla yake Sheikh Abdallah Seif kwamba nyinyi hamtokufa mpaka hii TIC isimame. Leo hii ndugu zangu, jumuiya hii ya TIC aliyoilea Dr. Kanju na kuipigania iko mikoa 24 katika mikoa ya Tanzania. Mikoa, sio wilaya wala sio vijiji, mikoa 24 katika mikoa ya Tanzania. Hii ni kazi ya Dr. Kanju. Leo hii tukizungumza, Mashia Tanzania katika vikao vya kitaifa na katika vikao vya kiserikali wanajulikana Mashia wapo na wana wawakilishi wao ambao ni jumuiya ya Mashia Tanzania TIC. Kwa ibara nyingine nzuri, ndugu zangu Mashia, TIC yenu imefikia kipindi serikali inaitambua kwamba ni mwakilishi wa Mashia. Hii ni kazi ya Dr. Kanju. Lakini mwisho na wala si mwisho, zamani ilikuwa tunapotaka kutengeneza pasipoti, tunapotaka nyaraka za kwenda nje ya nchi, tulikuwa tukachukue barua BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu. Leo hii Mashia tunapotaka kusafiri ziara au ziara nyingine, barua ya TIC Migration, serikali inaikubali kutoa pasipoti. Huku ni kukiri kwamba Mashia wapo.
محمد وآل محمد صلوات.
Kazi hii kwa kweli ni kazi iliyofanywa na Dr. Kanju. Alikuwa akisema, namuomba Mungu nisife mpaka ifikie mahala TIC imekaa vizuri, na nawaambieni TIC imekaa vizuri.
محمد وآل محمد صلوات.
Kwa hivyo TIC imefiwa, lakini Kigogo imefiwa, Hauzatul Imami Sadiq imefiwa. Lakini mwisho, jambo la tatu, kati ya waliofiwa na mimi vile vile nimefiwa. Kwangu mimi Dr. Kanju hakuwa tu bosi wangu aliyenikaribisha Kigogo, la. Dr. Kanju alikuwa mlezi wangu. Dr. Kanju alikuwa mshauri wangu. Dr. Kanju alikuwa mtetezi wangu. Kwa hiyo uwepo wangu wa Kigogo, moja ya watu mkono wangu wa kuume ilikuwa ni Dr. Kanju. Kwa hivyo Kigogo imefiwa, lakini Mashia wamefiwa kama alivyogusia Sheikh Musabbah, shekhe wetu, lakini vile vile Waislamu wamefiwa. Dokta alikuwa ni mtu wa kijamii, ni mtu wa watu wote, lakini tusisahau ni mtu aliyemwenzi Hussein. Ama innaka satara inda mautika hudura abai lak, kama ulikuwa unamwenzi Hussein, kama ulikuwa unamkumbuka Hussein, basi Siku yako ya kufa, Ahlul Bait, Al-Imamu Ali, Fatimatu Zahra, Hasanul Mujtaba, hawa watakuwa na wewe. Kwa nini? Kwa sababu mlimlilia Hussein. Na mwenyewe Al-Imamu Sadiq alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akielezea mahala watu wanapokusanyika wakatoa machozi kwa ajili ya Hussein, ana maneno mazito, anamwambia bwana mmoja anaitwa Jaafar bin Affan, anamwambia ya Jaafar, law kushifa laka an basarik la raaita malaikata Allahi almuqarrabina ma'ana, lau ungefinuliwa macho yako ukaona hakika ya mambo kwenye kikao cha kumlilia Husaini, ungewaona malaika wako na sisi na wao wanalia. Sio malaika, malaikata Allahi almuqarrabina ma'ana fil majlis yabkun. Allahu akbar. Malaika wakubwa wako kwenye kikao cha kumlilia Husaini, wanalia. Wayastaghfiruna lilbakina ala alhusain, na wanamwombea msamaha yule ambaye anamlilia Husaini. Dr. Kanju hatuna shaka ni katika hao. Almalaika alaimma yarauna almalaika. Allahu akbar. Maimamu wanawaona malaika, hatuna shaka na hilo. Alimamu Sadiq yaqul almalaikatu maana, kikao cha kumlilia Hussein kwa yale yaliyomkumba katika ardhi ya Karbala, kwa ukatili yaliyofanyiwa, malaika wanakuwa na sisi na wanalia. Anamwambia Jaafar bin Affan, anamwambia alipoulizwa kwamba je, ukilifungua kaburi la Husaini mwili wake utaupata? Imamu akamwambia innal Husaina ma'a jaddihi wa abihi, Husaini yuko pamoja na babu yake na baba yake, wa ummihi wa akhihi, yuko pamoja na mama yake na ndugu yake, an yamini la arsh, wako upande mwa kuumeni kwa arshi, yandhuru ila zuwari qabri. Allahu akbar. Sayyiduna Muhammad, Amirul Mu'minin Ali, Fatimatu Zahra, Aliyul Murtada, Husain, Abu Abdullah al-Husain, Hasanul Mujtaba, wako upande wa kuume wa arshi ya Mungu, wanawaangalia kina nani? Yandhuru ila zuwari qabri, wanawaangalia wale wanaopata bahati ya kulizuru kaburi la Husaini, walbaqina alai, na wale wanaomlilia Husaini, wayastaghfiru lahum, na malaika wanawaombea msamaha. Almalaika maana yabkun, malaika wako na sisi wanalia, lakini kwa sababu macho yetu hayaoni. Wayastaghfiru lahum wayatlubu min abihi wa ummihi wa akhihi an yastaghfiru lilbakina alayhi, na anawaomba baba zake na mama zake na mama yake na ndugu yake wawaombee msamaha kwa wale wanaomzuru Husaini na wanaomlilia Husaini. Ndugu zangu wapendwa, fa anta biaini lhusaini fi hadha almajlis, hapa uko mbele za Husain katika kikao hiki, na Ahlul Bait wanatuangalia, na Dr. Kanju, Mungu amrehemu, alikuwa ni katika hao wanaoshughulika na majlisi hizi na vikao hivi. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mungu na mwisho tutarudi kwake. Na Msiba wote unaotokea kwetu sisi si chochote. Msiba mkubwa kwetu ni msiba wa kizazi cha Mtume na kitukuu na vitukuu vya Mtume na masahaba wa Mtume na masharifu wa Mtume, kwa sababu msiba wa Husaini ni msiba wa Mtume. Bila amsi kanu ma'i wal yawma qad rahalu wa khallafu fi suwaidi alqalbi nirana nadhrun alayya la in aadu wa in raja'u la azra'anna tariqa at-taffi raihana. Ni jana tu Dr. Kanju tulikuwa naye, lakini leo ametutoka na sote mwisho tutaondoka duniani. Lakini hongera kwa wale ambao waliathirika na wanaathirika kwa vikao vya Ahlul Bait na vikao vya Mtume na vikao vya Husaini kama alivyokuwa Dr. Kanju. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za majlisi hii na kwa baraka za uwepo wa Ahlul Bait kwenye kikao hiki na uwepo wa malaika kwenye majlisi hii, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa nguvu zako na kwa taufiki yako, thawabu za kikao hiki uzipeleke kwenye roho ya Dr. Kanju. Qur'ani iliyosomwa hapa, majlisi iliyosomwa hapa, adhkari zilizofanywa hapa, uziingize kwenye kaburi lake mahali atakapolala. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za visomo hivi ulifanye kaburi lake ni raudha min riyadhil janna, ni bostani katika mabostani ya peponi. Mwenyezi Mungu tunakuomba kaburi la Dr. Kanju usilifanye ni hufratun min hufari niran, usilifanye ni shimo katika mashimo ya motoni. Mwenyezi Mungu, Dr. Kanju alikuwa akimpenda al-Imam al-Husayn, alikuwa akiwapenda Ahlul Bait. Mwenyezi Mungu nakuomba katika kaburi lake Ahlul Bait wawe ndio watu wa kumtuliza na wa kumuondolea aina zote za matatizo na mabalaa katika kaburi lake. Na kuomba ya Rabbi, hawa aliyokuwa anawapenda siku ya Kiyama utakapomfufua, mfufue pamoja nao, wasimame mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kumsaidia. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij ala Dr. Kanju wa alaina wa ala kafati almuslimin. Farij ala Dr. Kanju wa alaina wa ala kafati almuslimin. Farij alayhi wa alaina wa ala kafati almuslimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawati 3 marrat ala hubbi az-zahra.